Unapozungumzia Yanga unazungumzia squad kubwa. Leo angalia Aucho hayupo, lakini angalia mpira unaochezwa. Wale jamaa ilifikia sehemu waliamua warudi nyuma kutuheshimu, kwamba bora wakubali magoli machache kuliko wangefunguka. Wangefunguka wale na kuhakikishia zilikuwa 10. Timu zitakazokuja mbele yetu waangalie sana sasa hivi. Yanga ina squad kubwa, Yanga ina kikosi kikubwa. Leo akina Mauya tunaona Saido amekuja anaingia kwenye mfumo. Angalia Faridi Musa sasa hivi anaanza kugaini, unamuona kabisa kuna kitu mwalimu amembadilisha. Huyu mwalimu tumpe miaka 5 mingine. Hapa tumeambiwa ana wiki 10, atupe mwezi mmoja tu tuangalie timu itakuwaje. Sasa hivi waangalie timu ilivyo. Je, tukifika mwaka mmoja, tukiwa miaka miwili tunajiandaa kwenda kimataifa. Sasa hivi ligi tumemaliza. Ligi tumemaliza, TFF atupe ubingwa wetu. Ligi tumemaliza. Ligi tumemaliza. Ligi tumemaliza. Tunataka tupande ndege. Bingwa! Yanga bingwa. Mwaka huu Yanga bingwa. Na tunataka tufanye hivi.
Wanasema ni kawaida yenu kuongoza ligi alafu wao ndo mabingwa.
Angalia kikosi tulichosajili. Hakuna mchezaji wa milioni 150 pale. Yannick Bangala unamnunua kwa shilingi ngapi? Aucho unamnunua kwa shilingi ngapi? Angalia nyuma, bloku za Shabani Juma. Mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto, timu ya taifa. Wewe unazungumza nini? Unazungumza nini? Unazungumza nini? Hem, niambie. Wewe mwandishi niambie unazungumza nini? Brother, angalia zile libero za nyuma. Bryson anaanza nje. Yule nani anaanza nje. Hivi niambie hicho kikosi unataka tucheze nini? Sasa hivi sisi tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha dozi inapanda. Ukiwa mgumu dozi yako inakuwa kubwa. Kwa sababu ugonjwa wako unakuwa utibiki. Antibiotic amekuja kututibu. Angalia zile pasi, angalia mikimbio. Yanga sasa hivi na mikimbio mingi golini. Mwangalie Mayele. Mimi sina mengi ya kuongea, tukutane.
Lakini leo Didier Protector ameruhusu goli.
Yaani ukiangalia lile goli ilikuwa ni rebound kwamba umemgonga mtu mpira umeingia.